Mimi sina naye matatizo. Akasema hapana, usinifiche, una matatizo naye, kwa sababu alinipigia simu yeye mwenyewe akaniambia kwamba ndugu yangu, yule ndugu yangu tulichangia naye mama unamfahamu? Nikamwambia ndio. Basi mimi naomba ikiwezekana mtie hata uchizi, ikiwezekana mfunge, popote anapokwenda asifanikiwe, chochote anachokifanya asifanikiwe, kila anachokifanya asifanikiwe yani. Sasa baada ya kuwa amemwambia hivyo, mimi nikamuuliza wewe ulimwambiaje? Yule mganga akasemaje? Mimi nilimwambia kwamba ndugu yangu, hayo mambo siwezi kufanya kwa sababu kule nilikokwenda kutambika mimi kupata uganga waliniambia kwamba nisitoe mtu kafara, nisimtie mtu uchizi, wala nisiue mtu, wala nisidhuru mtu yoyote yule. Endapo nitafanya hivyo, basi na mimi familia yangu atapukutika mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo nilivyomwambia hivyo ndugu yako, akasema haya bwana, kama hutaki kunisaidia. Akakata simu, hatukuweza kuendelea kuongea naye tena. Kwa hiyo yule baada ya kuniambia hivyo yule mganga, nikamwambia basi bwana sawa, mimi kumbe nimeshajua ni ndugu yangu ndio yuko kinyume na mimi, na kulingana na hizo kauli alishanitamkiaga kule nyuma, na wewe kumbe alikupigia simu akakwambia hivyo, basi ndugu yangu mimi sitaki wewe umdhuru, mimi nataka unisafishe, niwe safi, nirudi kazini, niendelee na kazi yangu kama kawaida. Umeona? Sasa yule mganga akanifanyia dawa ndugu yangu, na ule mkoa kuvunja nazi sio tatizo. Tumekwenda makabulini kufanya mazindiko kwa siku, nimevalishwa kaniki, tumevunja nazi njia panda, tumevunja nazi barabarani mchana kweupe. Ikafikia mpaka hatua mimi nikawa naogopa, ananiambia bana kuvunja nazi mimi mchana sijazoea. Ananiambia hakuna, wewe nuia nipe mimi napasua. Kweli mimi nikawa nanuia nampa anapasua. Imefikia tu anachanjwa mpaka mdomoni, huku nafukizwa madawa, naoshwa maji, zinachinjwa kuku, tunakula zile miguu, kuku nyingine anachanganywa na madawa, mimi nakunywa. Umeona ndugu mtangazaji. Baada ya hapo yule mganga akaniambia hii miezi mitatu uliyokaa hapa imetosha. Kwa hiyo ninakuomba urudi, utakaporudi wale jamaa watakuita wao wenyewe. Na kwa sababu sasa hivi unasema hela zako za PPF hazijatoka, na hawa bwana watakapokuita kurudi kazini, utakapopata hela hakikisha hiyo hela itunze vizuri, alafu urudi huku, kwa sababu ndugu yako amekuweka kwenye mkono hapa. Kila unapokwenda anakutazama, na kila unapoanza kufanikiwa anaenda tena kwa mganga wake, anakuharibia wewe haufanikiwi. Kwa hiyo utaendelea kuzunguka sana. Kwa hiyo kutokana na mimi hapa madawa mengine sina mpaka nikayafate huko sehemu ambayo nitakwenda kuyafata. Kwa hiyo ukishapata hela tu nyingi, ukishapata hizo hela vizuri, wewe usipoteze muda pale kazini. Omba ruhusa, njoo nikufanyie dawa ambazo yeye hatakuona sehemu yote utakapoenda, au sehemu yote utakapokuwa, na kile utakachokifanya yeye hataweza kukitengua. Umeona? Nikasema sawa. Lakini kabla sijaondoka pale, kaka alipiga simu. Yule mganga alivyoona ile simu akasema, "Hey, ndugu yako amepiga simu," akaweka loud speaker. Baada ya kuweka loud speaker, sasa haya maneno nanukuu, maana nilisikiliza. Pale sasa kaka anamwambia ndugu yangu, "Halo, halo, habari za huko?" Salama. Pasipo kujua mimi niko pale. Salama. Vipi bwana? Akamwambia salama. Sasa ndugu yangu, mimi ile issue ya kwanza ndio kuambia, si unakumbuka nilikwambia kuhusu ile ndugu yangu? Mimi naomba bwana umharibu kabisa. Ikiwezekana umtie uchizi, umeona? Umwangamize kabisa, asiwepo duniani. Yani anachokifanya au ikiwezekana anachokifanya asifanikiwe, kama nilivyokuambia mwanzo, yani atabike, mtu akutabika, wa kuhangaika, wa kusikitika, yani achukiwe na kila mtu ndani ya familia. Yani mimi nataka nimuone wewe anateseka teseka tu duniani, asiwe na lai na yote ile pale. Yule ndugu yake akamwambia, bwana ndugu yangu, nilikwambia tokea mwanzo hizi taarifa mimi siziwezi, sizifanya, sintozifanya kamwe, na haitowezekana kufanya kitu kama hiki. Mimi ninachokuomba, kama mmeshindwa kushauriana huko na ndugu zako, mimi naomba njoni hapa niwashauri tena. Ikishindikana basi, lakini mimi kuua siwezi, kufanya unayotaka kuyafanya mimi siwezi, na kama unataka undugu ufe utakufa. Mimi kufanya kitu sikiwezi na sintokifanya. Ndugu yangu, naomba hilo utanisamee, siwezi kumtoa mtu kafara wala kumuua. Baada hapo kaka alikata simu, akuendelea kuongea na yule mtu tena. Umeona? Kwa yule mganga akaniambia usio na wasiwasi, wewe rudi, nenda kakae, wale jamaa watakuita. Kweli mimi nikarudi zangu Arusha, nimefika Arusha, nimekaa. Baada ya kukaa haikupita muda, siku moja nimekaa nikiwa ndani nimekaa, simu yangu inaita, kuiangalia namba ngeni, kupokea naongea dada ya kizungu, ikabidi nimjibu na mimi Tukaongea kaza bana, huko bado huko Arusha? Nikasema ndio. Ushapata kazi? Akasema bado. Akaniambia rudi Dar es Salaam mara moja hapa usaini uende Mtwara, kuna kazi imepatikana kule, kampuni inakuhitaji wewe kwa sababu ushafanya kazi vizuri sana hii kampuni. Nikamwambia sawa, lakini nauli sina. Akasema haina shida, hela tutatuma, usiwe na wasiwasi, jiandae. Kweli mimi nikajiandaa, hela kaingia kwenye simu. Mimi asubuhi yake nikapanda gari kurejea Dar es Salaam. Kweli nikafika, nikasaini, nikaenda zangu Mtwara. Nimefika zangu Mtwara, nimefanya kazi vizuri tu. Vizuri tena pale upepo kawa ni safi sana. Nikasema huyu ndio mganga. Sasa unasema huyu ndio mganga. Yaani nimeitwa huyu ndio mganga. Nikafanya kazi vizuri sana. Sasa nikasahau kumpigia tena simu yule mganga kule. Nikafanya kazi pale ile miezi mitatu ilivyoisha tu. Upepo kainuka ule mwezi wa 4 ukainuka. Yaani pale asubuhi watu walikuwa wakija ofisini wanaondoka wanageuza. Mpaka mimi mwenyewe nashangaa hivi tatizo ni nini? Yaani mpaka wale wazungu wanakuja wenyewe wanageuza. Sasa sijui walikuwa wanaona mimi kama ni rijitu mle ndani wanaondoka. Yaani kazi za wakati mwingine zikawa zifanyiki sasa umeona. Mpaka mimi mwenyewe najishangaa kwa nini? Umeona? Yaani watu wakawa wanatoka ofisini hawaje hata mle ndani. Lakini mimi nikitoka akiingia mtu mwingine akiingia mle kukaa wanafanya kazi kama kawaida. Lakini mimi tu unaona. Ikafikia mwisho wa siku taarifa zikaenea tena mpaka ofisini. Ikabidi bwana mimi wafanyeje? Wanifukuze kazi moja kwa moja. Walivyonifukuza tena kazi moja kwa moja ndio nikakumbuka kumpigia mganga yule simu tena, nikamwambia ndugu yangu huko kimewaka. Akaniambia sasa wewe nilikwambiaje? Huyu ndugu yako anakuona, alafu umepata kazi tena umesahau, umepitiliza muda. Umeona? Sasa rudi tena tuanze mwanzo. Nikaona huu utakuwa utumwa tena sasa, nini mambo ya kipumbavu tena. Nikakasirika, nikaondoka zangu, nikarudi zangu Arusha. Nikakaa pale Arusha, sina cha kufanya, ninasikitika kila kukicha, ninawaza kila kukicha, maisha yangu yamezidi kuwa magumu. Mwisho wa siku nikapata tena marafiki wengine. Nikasema ngoja niende nikatafute utajiri huko kusini. Nikanyanyuka zangu pale, nikaondoka kwenda huko Makete huko kwa Kinga huko, kwenda kutafuta sasa utajiri. Kule ndugu mtangazaji nimekwenda sasa. Yaani wakati mimi nishakuwa mtumwa wa waganga unaona. Nimekwenda kule sasa ndugu mtangazaji. Nimefika kule kwa huyo mzee ni ndani kabisa kijijini huko. Nimefika. Baada ya kufika kule nimepelekwa kwa yule mzee. Nimefika kule nimeingia ndani, nikamuelezea shida zangu na matatizo yangu yote, akanisikiliza. Baadaye naye akaanza kunielezea jinsi mambo ya utajiri wake na mali zake anazotoa. Kwa kweli mimi yale masharti yalinishinda. Kwa sababu masharti yalianza kuniambia, akaniambia kwamba hapa kuna utajiri wa kutoa mtu msukure ukamweka ndani ya duka lako kama kwenye biashara zako. Kuna utajiri hapa wa kulala na mama yako. Kuna utajiri hapa utembee na mtoto wako. Kuna utajiri hapa wa kutengeneza ajali barabarani. Kuna utajiri hapa wa kwenda kulala na mtu ambaye akili zake haziko sawa. Umeona? Yaani akanitajia kila aina ya utajiri. Na kuna utajiri hapa ambao wewe utakuwa unatoa, unatakiwa utoe mtoto wako mmoja ambaye unampenda sana ili tukuungamanishe nao madude, mambo yako yaende kuwa sawa. Akanambia vile vile kuna utajiri wa kuku kula punje za mahindi. Nikamwambia ndio utajiri na gani huo? Nikaangalia hapo naweza nikamashita naweza nikayaweza. Akanambia hapa mimi nikishakuelekeza nikakufanyia madawa yangu, tunachukua kuku tunamweka ndani asubuhi na mapema, anafungua banda yule kuku anatoka, unachukua punje za mahindi unamrushia. Kila punje moja wewe utajiri wako na muda wa mwaka mmoja, utavuma sana, utafanikiwa sana, na hatimaye mwisho wa siku wewe utapotajiri utapotea na wewe ndo maisha yako yatakuwa yameishia hapo. Akila punje tatu ni miaka mitatu. Yaani utajiri wako utakuwa unadumu kulingana na punje za kuku, punje za mahindi atakazokula kuku. Umeona? Sasa baadaye anakuja kwamba lakini wewe kwa mfano halisia yule sio kuku, yani inakuwa ni jini. Wewe utamwona ni kwa nini kama ikiwa ni jini, kama jini unaweza kukimbia. Sasa yule itakuwa ni jini lakini anakuja kwa mfano wa kuku. Yaani yale masharti aliyonipatia mimi nikamwambia okay mganga, nimekuelewa, lakini kulingana na kichwa changu kilivyo mimi haya mambo sintoweza kuyafanya kwa sababu najua hipo siku nitasahau. Alafu nitaangamia mimi. Alafu vile vile kama huu utajiri mimi nautafuta ili nikale na familia yangu. Sasa nikishamua mama yangu, nikishamua mtoto wangu, ipo siku tena mtaniambia yule mtoto wangu, maana mambo gani ni mambo endelevu. Lakini simu mtoto wangu tena. Siku nikatengeneza ajali barabarani huko. Tena basi siku yani sasa itakuwa nitamwaga damu za watu wangapi? Nitakuwa nanuka damu kila kukicha. Alafu mimi siku kichwa changu nakielewa, nitakosea masharti, nikikosea nitatoka mimi. Kwa hizi mimi siwezi, yani siwezi kabisa. Akanambia basi kama inawezekana tumuue wewe ndugu yako ni kusumbua tumtoe duniani. Nikasema hata wewe kumuua mimi sitaki umuue, nataka tu mimi niwe salama salimini, nitengeneze niwe kama mwanzo. Akanambia sasa kama masharti yanakushinda, lakini wewe najua ni bado unauoga tu. Nenda kakae kafikirie, nakupa muda. Ukiona unaweza Katika moja niliyokuambia, njoo tufanye kazi, wewe utafanikiwa na utakuwa kama wengine. Hata biashara zako zitakuwa zinatoka kwenye maduka huko, utakuwa unafanikisha kama wenzako, si unaona utakuwa unapata wateja kama kawaida. Nikamwambia siwezi kufanya kitu kama hicho. Akamwambia wewe nenda kafikirie, utakapofanikiwa, ukiweza ukiridhia wewe njoo. Mimi nilivyoamka pale niliondoka moja kwa moja. Lakini pale kulikuwa kuna nini, ni watu wa kila aina wanakwenda pale, na watu wanakwenda pale kweli wana magari, wana nini, na unaona kabisa kweli watu wanafanikiwa. Lakini sasa mimi kulingana na masharti niona sintoweza. Mimi nikaondoka zangu pale, nikaondoka, sikurudi tena. Nikasema sasa siwezi taki kuwa tena mtumwa wa waganga, na sintotaka tena kuendelea kuishi na waganga. Kama mambo yenyewe ni haya, hapana, siwezi. Ngoja nirudi. Kama nikufa nife, kama nikuteseka niteseke. Basi. Wakati huo ndugu mtangazaji, kumbuka yule ndugu yangu tuna zaidi ya miaka 5 hatuongei, hatuzungumzi na hatusalimiani mpaka leo hii ninavyokuambia, hatuongei, hatuzungumzi, hatusalimiani, ni kama paka na chui kwa wale mambo tuliotendeana nayo. Na ndugu zangu kwa wanajua vile vitu na hawataki kuvizungumzia mpaka leo, wanasema mimi ndo mshika yule mchawi, mimi ndo mbaya. Na mama yangu kuna kitu anachokijua ambacho alishatamkiwa, lakini naye bado amekataa kukiweka wazi mpaka leo hajakiweka wazi. Umeona? Kwa mimi ya mambo nikasema okay, namwachia Mungu sasa. Nikakaa zangu kimya. Kila siku mimi nikaa sasa tena mawazo yameanza kunitanda kichwani mwangu. Huku nawaza familia, huku najiwaza mimi mwenyewe, nafanya sifanikiwi, nazunguka zunguka narudi nyumbani mikono mitupu. Ikafikia hatua mawazo, yani ni kama vile ndugu mtangazaji, wewe una simu yako ya touch. Sasa yani unawaza inafikia hatua yani kama ile simu ya touch imestack. Unakwenda huko unakwenda huko unakwenda huko unakwenda, yani fanya chochote kile kitu. Ndio ilivyokuwa mimi ubongo wangu umefikia hatua, imefikia katika hali hiyo. Nikafikia hatua marafiki zangu wote wakaniblock. Hakuna aliyekuwa ananitafuta mimi. Wakiona namba zangu wanakata. Au kama akijua sio yangu akipokea akinisia ni mimi, subiri baadaye, ukimpigia tena anakata. Nikawa sina mtu yoyote tena wala msaada wena yoyote ule katika maisha yangu. Ikabidi sasa nikae mimi mwenyewe nianze kutafakari katika maisha yangu. Nikiwa pale pale Arusha nimekaa na tafakari, kuna jamaa mmoja akaja, tukawa tunaongea naye, namshirikisha zile taarifa zangu, alikuwa ni mtu wa dini. Akaniambia bana, haina shida, kuna mchungaji hapa, mimi nitakwenda kukuunganisha naye. Ufanyeje? Ukae naye umweleze. Kweli akanipeleka kwa mchungaji, akaniunganisha naye. Ni mchungaji wa kawaida tu. Nikaongea naye, basi akaanza kunifanyia counseling pale, akaanza kunipanipa maombi pale, tukawa tunazungumza, tunaongea. Nikamwambia sasa mimi lakini naogopa. Mimi nikiingia kanisani huku sina hela, sina sadaka, sina nini, nitakuwa naona hata aibu. Yule mchungaji akaniambia hakuna, wewe kama huna hela ukipata utatoa, lakini kama huna hela wewe njoo kanisani, usiache kumwomba Mungu, kwa sababu kama umeenda kwa waganga imeshindikana, umefanya kila njia imeshindikana, ina maana pengine labda Mungu alikuwa anakupitisha huko, baadaye uje kuwa kukushuhudia watu. Umeona? Kwa hiyo wewe umeamua kurudi kwa Mungu, wewe msikilize Mungu, kama magotini pa Mungu. Mungu huyu hatakutendea maajabu tu, na mwisho wa siku utafanikiwa. Wewe usiogope. Kweli nikaanza kukaa pale, tukawa tunashirikishana kweli, nikawa ni mtu wa kusali, nachukua Biblia yangu nasali, naomba kila mahali, kila kilichokuwa naelekeza yule mchungaji mimi nikawa nakifuata nakifanya. Kidogo nikaanza kuona mwanga, nikaanza kuona mwanga unanitokea katika maisha yangu. Umeona? Baada ya hapo kweli nikarudi Dar es Salaam. Baada ya kurudi Dar es Salaam nikiwa sina hili wala lile, nahangaika kutafuta ile watoto wapate kula. Siku moja akanipigia, ulikuwa ni mwaka huu, ilikuwa ni mwaka huu mwezi wa pili, akanipigia simu rafiki yangu mmoja, akanambia bwana vipi fresh, mambo poa, ushapata kazi? Nikasema bado. Umeona? Sasa wewe ninavyokujua umesoma. Hivi kweli umesoma unaweza kufanya kazi za ovyo ovyo hizi? Nikamwambia bwana, duniani hakuna kazi ovyo ovyo, kubeba zege, sijui ujenzi, sijui kuchimba mashimo, si hizo zote ni kazi, ili mradi mkono unakwenda kinywani. Mimi kuwa na vyeti vyenye kuwa na degree zangu huko ndani bila kazi ni kazi.